Tuangazie masuala ya elimu sasa ambapo mgomo wa wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton unaendelea kwa mwezi wa tatu sasa, huku wahadhiri na uongozi wa chuo hicho wakikosa kuafikiana kuhusu mkataba wa kurejea kazini. Wakizungumza baada ya mkutano na zaidi ya wahadhiri 200 kutoka chuo hicho, viongozi wa muungano wa wahadhiri nchini UASU wameutaka usimamizi wa chuo hicho kulipa mishahara, kutekeleza mkataba wa makubaliano miongoni mwa mahitaji mengine. Wahadhiri waliohudhuria wakielezea kusikitishwa kwao na mgomo unaoendelea, wakitaka mabadiliko ili warejee kazini. Mgomo wa wahadhiri hawa ulianza Novemba mwaka jana na kusababisha chuo hicho kufungwa kwa muda, japo sasa wanafunzi wamerejelea masomo.
Have not been paid December salary, have not been paid January salary, and there is threat that they are not going to be paid the February salary. Therefore, the lecture halls and labs remain largely empty and deserted, a fact that we regret, but we must fight on for posterity.
Some students have also gotten tired and they're also leaving, going home. But generally, there is no teaching going on. Students are just in the streets of Egerton University. Lecture halls are empty because our members are here, as you can see.